Jina?
Brenda Kigen.
Brenda Kigen pia tunaye hapa kitengo chetu cha upande wa dijitali. Brenda Kigen. Chuo gani Brenda?
Multimedia University.
Hapa hapa Nairobi?
Ongata Rongai.
Ah, hiyo nakijua. Hapo wanafunzi wengi wa multimedia nimetagusana nao. Haya Brenda, umetuandalia nini?
Nina habari.
Haya, tupe habari Brenda Kigen. Chamge.
Missing. Ni saa 4 asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Hizi ni habari za kina za Radio 47, stesheni inayokuwa kwa kasi na iliyo katika safu ya radio bora zaidi nchini. Jina langu ni Brenda Kigen. Tunaanza na taarifa kuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza ametoa makataa ya siku 14 kwa idara ya upelelezi DCI kuweka wazi ushahidi iliyokusanya nyumbani kwake wakati maafisa wa idara hiyo walipofanya upekuzi kuhusiana na mauaji ya mwanablogu Daniel Muthiani maarufu Sniper. Katika kikao na wanahabari akiwa ameandamana na mumewe Murega Baichu, Gavana Mwangaza amesema kwamba iwapo maafisa wa DCI hawataweka wazi ushahidi huo, atawashikiza wakazi wa kaunti ya Meru kuandamana hadi matakwa yake yatakapotimizwa. Gavana huyo aidha amedai kuwa na ufahamu wa mtu aliyewasiliana na mwanablogu huyo mara 15 kabla kuuliwa. Ameendelea kudai kwamba mtu huyo ambaye hakumtaja alilipwa na naibu wake Isaac Mutuma. Gavana Mwangaza amedai uchunguzi wa mauaji hayo umeingiliwa kisiasa ili kuafikia ajenda fulani, huku washukiwa wakishawishiwa kumhusisha na mauaji ya mwanablogu huyo. Mumewe Mwangaza Murega Baichu pia amehimiza idara ya DCI kutoa mwelekeo wa iwapo makazi yake yalifanyiwa upekuzi yataendelea kuwa eneo lililo chini ya uchunguzi ama la. Ikumbukwe maafisa wa upelelezi walifanya uchunguzi katika boma hilo kubainisha iwapo Sniper alizuru ama mkutano wowote ulifanyika kupanga njama ya kumuua ama la. Hizo ndizo habari za kina za Radio 47, stesheni inayokuwa kwa kasi na iliyo katika safu ya redio bora zaidi nchini. Ili kupata habari zinazochipuka moja kwa moja katika simu yako, tuma neno habari kwa nambari 20374. Nambari ni 20374. Jina langu ni Brenda Kigen.
Wape makofi ya Brenda jamani nye vijana. Mwalimu Sakwa, mpe jambo Brenda. Si yule Brenda aliyokuwa hapa miezi mingapi ile miwili?
Miwili iliyopita. Amekomaa.
Ameimarika.
Ameimarika. Zidi kuimarika hivyo hivyo. Unajua kwa nini? Sababu unatagusana na wao kule kwenye studio, unaona.
Na siku hizi tumezoeana, hata anazungumza wakati huo alikuwa hazungumzi, sikujua.
Anazungumza. Alafu alikuwa anafikiria sisi ni wabaya sana. Alikuwa anasema tunakomoa kweli kweli. Watu wakija hapa, nani mkali Oh.
Na alikutaja wewe, sio sisi. Wewe.
Na lakini kukomolewa lazima ukomolewe. Kama ni mbaya ni mbaya, kama ni zuri zuri.
Lakini tumia diplomasia katika kukomoa.
Diplomasia kukomoa.
Wewe una force kama Gatanga.
Kizazi cha sasa lazima waambiwe ukweli.
Ni kuforce. Haya.
Hongera.
Sasa Kigen, unataka kumsalimu yeyote? Uko sawa eh?
Hata nani?
Ataleta shida.
Oh.
Atataja John, ache Gabriel. Haya.